Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Aziona kuna vita ambayo inaendelea mitandaoni right now kati ya Harmonize pamoja na RAYVANNY. Ni vita ya mashabiki zao, lakini pia wao kwa wao. Alianza ni Harmonize wakati RAYVANNY amefanya kosa, lakini baadaye naona mchezo kama umegeuka hivi. Right now RAYVANNY ndo kamwandikia ujumbe mmoja mzito sana Harmonize baada ya Harmonize kufanya kosa. Hii wataalamu wa kubeti wanaita GG. Utaniambia kirefu chake ni nini au maana yake ni nini? So vitu au vinu vimeumana. Sasa Ibraah msanii mchanga sana kwenye kiwanda chetu cha muziki huu hapa Afrika ya Mashariki, na pia naona ameingilia kati. I don't know nani kamshauri, lakini kamshambulia vilivyo hapa RAYVANNY kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ibraah ameandika ujumbe ufuatao baada ya kuposti picha ya Chui Vanny Boy RAYVANNY. Akasema kwamba kulazimisha tembo wa kujibu ikiwa atanyati umuwezi pia ni ujinga. Hebu subiri Awilo Longomba atujue kwanza. Ni ujumbe ambao ameuandika Ibraah kupitia ukurasa wake wa Instagram. I don't know kwa nini ameandika hivi. Sijajua kama management yake imemruhusu kuandika huo ujumbe au hiyo post kuichapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram au la, lakini sidhani kama ilikuwa ni sawa kwa umri wake kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava. That's why unaona kwenye hii vita sijaona kama Zuchu au Mbosso wameshiriki kwa namna yoyote ile, na watu wengi naona hapa ni kama wameona hicho kitu sio sawa kwa Ibraah kukifanya, cause ndio kwanza bado mbichi kwenye kiwanda cha muziki wetu hapa Afrika ya Mashariki. So ni ujumbe ambao ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na naomba nikusomee maoni ya watu wawili watatu nione wao wana maoni gani kuhusiana na hicho ambacho Ibraah amekiandika baada ya RAYVANNY kumwandikia ujumbe mmoja mzito sana na vitu vingine kama hivyo. Tuanze na huyu anaitwa Maboto ni nini, anasema kwamba he jamani, so anashangazwa na Ibraah pia kufanya hivi. Anaitwa Joy Maudako alikuja na kusema kwamba ila bongo siami, bora nikawe Anaitwa Joy Maudako akasema he. Anaitwa Jose wa Mipango akasema kwamba nyati kama nyati mwenye uandishi wake. Anaitwa Bongo Trending Habari akasema ebo. Tabu Mtingita akasema asubutu ishakuwa ng'anya hii. Anaitwa bibi yake anasema kwamba huu ugomvi haukuhusu Ibraah, siku Konde atakubwaga RAYVANNY atakuokota, ungekuwa ndugu mtazamaji ingependeza zaidi. Anaitwa Shuku nani anasema kwamba vita ndo bado imeanza, waambie wana wasikunje ngumi, vita imeisha. Anaitwa Chakubanga akasema kwamba we, akatumia tusi fulani hapo siwezi kulisoma, akasema kwamba waliouoni underground wenzio hapo kimya, kina Zuchu, Angela wote kimya, sasa wewe hata hujakuwa kimziki unaenda kununua ugomvi usiokuhusu. Anaitwa nani huyu? Paul Mtale anasema kwamba nadhani ni bora zaidi kama ungeamua kutojihusisha na ikitu, hujui kesho yako utakuwa wapi. Anaitwa Shayo na nani anasema kwamba we dogo acha alitukana hapo, lakini naye pia kupendezwa na hicho kitu ambacho Ibraah amekifanya. Twende kwa moja kati ya wadau wa mziki wetu hapa Afrika ya Mashariki, anaitwa Abi One The Best, naye pia aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ujumbe ufuatao: I say, niseme wazi Ibraah, we bado unatakiwa kupambania sanaa yako huku unakoingia parefu sana. Usione kina Zuchu kina Mbosso wamekaa kimya ukadhani wajinga, na kama management yako ndio wamekuambia uposti wanakupotosha sana. I don't think kama hicho kitu ni sawa, na mimi pia baada ya kuona kidogo nimeshtuka, cause haya sio mambo ya Ibraah kabisa. Lakini kuhusiana na swala la uongozi nikijaribu kuangalia hapa, nadhani meneja wake ni ujamaa anaitwa Jose wa Mipango, ndo meneja wa Ibraah, na naona hapa alikuja na kuandika kabisa kwamba nyati kama nyati mwenye uandishi wake. So meneja inaonekana hilo swala au hilo jambo ameliruhusu Ibraah alifanye. We don't know, tuendelee kuangalia mambo yatakuwaje kwaje, lakini I don't think kama ilikuwa ni sawa pia Ibraah kujihusisha na hivi vitu ambavyo kidogo naona kwa umri wake kimuziki, sio umri ule wa miaka, kwa umri wake kimuziki I don't think kama ilikuwa inatakiwa avifanye, na kama management yake imemruhusu basi ni vyema kidogo wajitafakari upya. Naomba niendelee kusoma maoni ya watu wawili watatu nione wao wana maoni gani kuhusiana na Ibraah pia kununua ugomvi. Naomba tusome, kuna wengine wamefurahishwa, lakini pia kuna wengine wanaona kama ilikuwa sio sawa. Anaitwa Adio nani anasema kwamba ujasiri kaka ndo kila kitu, najua wewe una heshima ila huo ni ujumbe hujamfanya.
chochote kibaya. Anaitwa Isanani anasema kwamba kweli hakuwezi huyo, anabana bana sauti tu. Anaitwa nani anasema kwamba na wewe usiingilia sio kuhusu. Anaitwa Yuzo Breeze anasema kwamba ha ha ha, huyu Konde sio Ibraah, huyu ni Konde kabisa, ameandika ujumbe sio Ibraah. Ibraah huyu sio mwandiko wake. Anaitwa nani huyu anasema kwamba unywe Hennessy Ibraah, njoo unywe Hennessy hapa mzee baba, maana umenifurahisha sana. So huyo akamfurahisha bwana nani huyo. Anaitwa nani huyo anasema kwamba we mtoto, hebu kojoa kwanza uende ukalale, hii ni vita ya wakubwa wewe. Anaitwa nani anasema kwamba kumbe huyu dogo naye ni alitukana, siwezi kusoma tusi. Anaitwa nani anasema kwamba Ibraah ni wewe au umeibiwa simu na Harmonize ndo kaandika ujumbe. Anaitwa Director nani anasema kwamba dogo umeanza ujinga kutafuta kiki za kijinga, RAYVANNY kashatoboa maisha ila wewe hata naniliu. Aliandika tusi moja ambalo kidogo siwezi kulisoma hapa. Anaitwa nani huyu anasema kwamba kama wewe usingejiingiza kabisa kwenye ujinga cause bado ni njuka, utajipoteza au utajipotezea mashabiki. As I told you, sidhani kama ilikuwa ni sawa kwa Ibraah kufanya kitu kama hiki kimuziki, kwa sababu still anahitaji mashabiki wa pande zote, mashabiki wa Wasafi, mashabiki wa Kings Music Records, mashabiki ambao hawana chama wala hawana timu wala hawana lebo, na mashabiki wengine wengi ambao wanahisi alikuwa anastahili kusapotiwa. I mean Chinga alikuwa anastahili kusapotiwa, lakini naye pia naona kaamua kuandika huo ujumbe na meneja wake inaonekana hilo jambo kaliridhia kabisa, cause alikuja hapo chini na kucheka. Sasa naomba nisome maoni kutoka kwako. Unahisi ni sahihi hiki kitu ambacho Ibraah amekifanya au sio sahihi? Kumbuka tu haya yote yametokana na mwanamke kama sio wanawake. Mwanzoni RAYVANNY alisemekana kuwa na mahusiano na Paula ambaye kipindi hicho alikuwa ni mtoto wa hiari wa Harmonize. Harmonize kumbe naye pia anadaiwa kwamba alikuwa anamuinda na akadaiwa kumtumia message za kumtongoza na vitu vingine kama hivyo. So mchezo umegeuka. So chanzo cha haya yote ni mwanamke. Vinu vimeumana kwa sababu ya mwanamke kama sio wanawake. Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.
Yeah. Amini unampenda anaye wanawake anayempenda pia na siku zinakwenda. Hello everybody. Bana, mimi naitwa Ibraah toka Konde Music Worldwide, ukipenda naweza niita Chinga. Nikupe taarifa ya kwamba utakuwa umechelewa sana kama hujapita mjini YouTube, kwa sababu mjini YouTube kumechangamka, mjini YouTube ni kutamu, video ya mapenzi iko mjini. So utakuwa umechelewa sana, na pia ukipita YouTube pale usahau kusubscribe, utakuwa umetisha sana Kinyamwezi. Nenda ukaenjoy video na story kali, video watu wamecheza vizuri, Chinga ameitendea haki video. So usikose. Nafurahi sana kwa support yako na enjoy sana kwa sababu mnanisupport tangu naanza mpaka leo hapa nilipofika. So nawapenda sana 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 sana.